Kwenye kibwagizo tunaye kocha wa Atletico Madrid, Diego Pablo Simeone. Na leo kocha wa Atletico Madrid, simulizi yetu tutamzungumzia maisha yake yeye na ubingwa aliowapa Atletico Madrid wa ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Ikumbuke mwaka 2014 walikuwa wanafukuzana kwenye ubingwa wa ligi, FC Barcelona pamoja na Atletico Madrid. Na huwezi amini, huo ulikuwa ni msimu wa mafanikio makubwa sana kwa Atletico Madrid wakiwa chini ya Diego Pablo Simeone. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huo bwana 2014 picha linaanza, Real Madrid alifungwa na Atletico Madrid kwenye kombe la Hispania la ndani, alafu wakaenda kwenye ligi kuu Atletico Madrid wakawa wanachuana na FC Barcelona. Alafu mechi ya mwisho ya msimu iliwakutanisha Barcelona wakiwa wako nyumbani dhidi ya Atletico Madrid. Na hiyo mechi Atletico alikuwa anahitaji sare tu ili awe bingwa wa ligi kuu nchini Hispania, wakati FC Barcelona yeye alikuwa anahitaji ushindi wa aina yoyote ili awe bingwa.
Sawa sawa.
Sasa bwana, inaelezwa watu wengi wakawa hawaamini kama Atletico Madrid ana uwezo wa kwenda kushinda au kupata matokeo hata ya sare kwenye dimba la Camp Nou wakati huo. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya ubora wa kikosi cha FC Barcelona cha wakati huo, kilikuwa kina magwiji wote, kina Xavi, Iniesta, Messi, Alexis Sanchez, wote walikuwepo kipindi hicho Barcelona, bado ya moto. Kwa sababu Barcelona hiyo ndo msimu uliofuata 2015 ilienda ikashinda treble ikiwa na Luis Enrique. Sasa bwana, FC Barcelona ile mechi imeanza, wanawapelekea moto Atletico. Na Atletico Madrid isivyo bahati, ndani ya dakika 25 za kwanza wakapoteza wachezaji wao wote wawili muhimu kwenye kikosi, kwa maana ya Diego Costa alipata majeraha, alafu hapo alikuwa wana fainali ya Champions League akatolewa nje dakika 25 za kwanza. Lakini alikuwa kuna mwanamume mwingine anaitwa Arda Turan, naye ile mechi ya kumaliza ndani ya dakika 25 naye alipelekwa benchi kwenda kupumzika. Kwa mechi ikaendelea, Atletico wanaonekana wameshadhoofika, wamepoteza wachezaji wao wawili muhimu ndani ya dakika 25 za mchezo, wamekwenda benchi. Isivyo bahati, Atletico Madrid akafungwa goli la kwanza na Alex Sanchez kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza kinamalizika tayari Barcelona anaongoza 1-0, na wakati huo Barcelona matokeo kibaki hivyo anakuwa bingwa wa ligi kuu nchini Hispania.
Okay.
Sasa shocking story ni kwamba wakati wanaenda mapumziko, therapist mmoja wa Atletico Madrid aliliona tukio ambalo liliwapa confidence Atletico. Aliwaona wachezaji wa Barcelona wanagombana wakati wanaelekea kwenye tunnel kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Aliona wanagombana, alafu sura zao kama watu wamechukia. Kwa akasema ile ilionyesha kwamba Barcelona kuna kitu kinaendelea ndani ya timu hakiko sawa. Licha ya kwamba wako mbele hawana confidence, wanaonekana wako frustrated. Kwa wakati wa mapumziko wachezaji wanasema Diego Simeone aliwaandaa kisaikolojia kiasi kwamba waliamini wanaweza kutake advantage ya huo msuguano ulioko Barcelona wao kupata matokeo.
Nice.
Kweli wamerejea kipindi cha pili dakika 49, Atletico Madrid wakasawazisha kupitia kona iliyopigwa na Gabi na alimalizia kichwa Diego Godin, mlinzi wa kati wa Atletico Madrid huyo wa zamani na timu ya taifa ya Uruguay. Na mchezo huu huwezi amini uliisha kwa sare hiyo hiyo ya goli 1-1. Atletico Madrid wakatoa ubingwa wa ligi kuu nchini Hispania. Na stori nzuri ni kwamba baba mzazi wa kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone alikuwa yuko uwanjani siku hiyo Camp Nou kumshuhudia mtoto wake.
Nice.
Na Atletico baada ya hapo waliondoka wakaenda kucheza fainali ya Champions League na Real Madrid. Kwa huo msimu ulikuwa mafanikio, walishinda kombe la ndani wakimfunga Real Madrid Bernabeu, wakaenda wakachukua kombe la ligi kuu Camp Nou, uwanja ulikuwa unaonekana mgumu, alafu wakaenda all the way kucheza fainali na Real Madrid wakamaliza mshindi wa pili. Na msimu huu ni Atletico Madrid anakutana tena na Barcelona kwenye Champions League. Ikumbukwe miaka hiyo tena walikutana Barcelona na Atletico, na Barcelona aliwahi kuondolewa kwenye mashindano hayo na hawa Atletico de Madrid.
Sawa sawa. Shukran sana kwa Chisano kwa kibwagizo kikali kweli kweli asubuhi ya leo hapa. Mimi naitwa Irene Gilango. Tukutane kesho mapema sana. Don't miss. Hakikisha upo karibu na bao la asubuhi, upo karibu na 90.0 ifikapo saa 12 asubuhi, na tutakuwa wote mpaka 3 kamili kama ilivyokuwa leo. Lakini cha msingi zaidi ni kero ya kesho. Mimi naendelea kupokea maoni na nitakuja kuchakata hapa.
Kuna kitu sio kero in fact, lakini kuna kitu kimenikera.
Ni kero hiyo.
Ya mchezo wa juzi ulikuwa wa Coastal Union na Mtibwa, ulichezwa Mkwakwani. You can't imagine, nje ya uwanja, sio kwa mashabiki, yani baada tu ya pitch kulikuwa kuna vifusi vingi vya mawe.
Can you imagine pale wa mashabiki wangeingia, marefa si wangeisha au wachezaji?
Tukutane kesho mapema, inaweza ikawa kesho na tukazungumza hilo kwa pamoja. Mimi naitwa Irene Kilango, alikuwa Chisano, lakini producer alikuwa ni Cheo Lutengano, lakini pia Isa Suleimani. Asubuhi njema kwako, kuna kamvua mvua, kwa hiyo unaweza ukapata chai kama kahawa, watu wa pwani wakapata supu kidogo. Supu ya nini?
Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma. Dodoma.
Wanetu wana enjoy 89.7 Bongo FM Loliondo.